Jana Rais William Samoei Ruto baada ya kuingia madarakani mnamo mwezi Agasti baada ya kutangazwa na Tume Huru ya Uchaguzi nchini Kenya, jana amekutana kwa mara ya kwanza na wanahabari. Haikuwa ni wahariri ila wanahabari wote nchini Kenya. Tena aliwaalika pale Ikulu Nairobi. Na kulikuwa na mengi sana ambayo aliyazungumzia kuhusiana na demokrasia nchini mwake, masuala ya kilimo, lakini pia hali ya njaa ilivyo, ukame, mabadiliko ya tabia nchi, kiuchumi na mengineyo. Swala la elimu pia lilikuwa ni sehemu mojawapo. Na kubwa lililoweka pale ni mijadala, wanahabari walimtwanga maswali mengi sana kuhusiana na CBC. CBC ilianzishwa mwaka 2017. Kumbuka alikuwa ni naibu wa rais kipindi hicho. Na yeye ndiye aliipigania na kuiasisi kwamba CBC iwepo. Sasa tujikumbushe tu CBC, labda mtu anaweza kana anasikiliza kwa mara ya kwanza ni kitu gani. Hii inaitwa competence based curriculum. Yaani kwa maana ya mtaala unaozingatia uwezo. Kwa hiyo Wakenya waliamua kuupindua mfumo wao wa elimu, wakatengeneza CBC ambayo kwa wakati ule wa utawala wa Uhuru Kenyatta haikuleta matunda yale yanayostahili. Lakini alivyoingia pia William Ruto ameipigia chapuo na anasema anaendelea nayo. Na kubwa zaidi, ili iweze kufanikiwa, ameahidi kwamba wanaenda sasa kuajiri walimu takriban 30,000, na anasema haijawahi kutokea nchini mwake tangu ipate uhuru kuajiri walimu wengi kwa wakati mmoja kama hivyo. Kwa hiyo hii CBC yenyewe ilikuwa imebeba na ilikuwa imeandaliwa na Taasisi ya Ukuzaji Mitaala ya Kenya KICD na kuweza kuzinduliwa na Wizara ya Elimu mnamo mwaka 2017 kama nilivyosema, na imeundwa kusisitiza umuhimu wa kukuza ujuzi na maarifa, lakini pia kuweza kutumia uwezo huo kwa hali halisi ya maisha. Sasa mwanafunzi atakapokuwa amehitimu kutokana na CBC ilivyokuwa imetazama, ilikuwa inazungumzia awe na uwezo wa mawasiliano na ushirikiano, lakini pili, mawazo muhimu na utatuzi wa shida, tatu, mawazo na ubunifu, nne, uraia, tano, kujifunza, sita, kujitegemea na ujuzi wa kidijitali. Hiyo ndio ilikuwa malengo makuu ya CBC, lakini italeta maadili ya upendo, wajibu, heshima, umoja, amani, uzalendo pamoja na uadilifu, kwamba kila mtoto wa shule atakayehitimu hivi vitu saba na hii maadili awe navyo.
Awe navyo.
Yaani anaenda kujitegemea katika ulimwengu wa dijitali, pia anakuwa na uwezo huo. Kwa hiyo jana alifafanua, kwa sababu anasema na mimi ndio nilikuwa naibu wa rais, nilipigia chapuo, lakini kwenye serikali yangu sasa naenda kulitekeleza kwa sababu mimi ndio ambaye nina mamlaka kwa sasa hivi kuhakikisha watoto wetu wanaipata elimu iliyo bora inayozingatia maarifa, weledi, lakini pia inaenda kumkomboa moja kwa moja. Yaani sio unapata elimu alafu unaenda mtaani kusubiri kuajiriwa.
Na ndio niliona ya kwamba kwa sababu kulikuwa na mvutano kwa mambo ya CBC, mimi mwenyewe naamini ya kwamba uamuzi wa kwenda CBC ni uamuzi ambao ni mzuri, ya? Kwa sababu tunataka kuwa na elimu ambayo ita equip watoto wetu na skills ya kuendelea mbele. Ile pengine ilitokea makosa kidogo ni ile iliharakishwa, na ndio walimu wengi wanasema hawakupata nafasi ya kuwa equipped ili kuendesha ile curriculum ya CBC. So na haya ni mambo ambayo tutayarekebisha, na ndio nikaweka jopo kutusaidia kuangalia elimu kikamilifu, elimu ya msingi, elimu ya upili mpaka elimu ya university. Na hiyo jopo imefanya kazi mzuri tayari. Ndio tayari tumekubaliana ya kwamba kutakuwa na transition ya watoto wetu kutoka grade 6 wanaenda grade 7, grade 8 na grade 9 katika junior secondary school ambayo inaanza baadaye mwaka huu, mapema baadaye mwezi huu, ili kuhakikisha ya kwamba hiyo transition itakuwa haina matatizo.
Tarehe 23.
Ndio tuliamua kama serikali ya kwamba lazima tuajiri walimu, na ndio tumetangaza kuajiri walimu 30,000 wapya, the largest ever single employment of teachers in Kenya, kwa sababu tunataka hiyo transition iwe isiwe na matatizo, na tunaajiri walimu wengi ambao tayari wamehitimu na vile vile wamefanya course ya CBC.
103.3 CFM Dodoma.